شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye kifungu cha mwisho cha aya ya 7 katika Suratul Fatiha, fi qauli Llahi ta'ala waladhdallin. Ni hiyo hiyo aya 7 baada ya kuwajua alladhina an'ama Allahu alaihim, pia kuwajua wale ambao wameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Leo tunataka kuwajua wale ambao ni adhdallin, walopotea. Mwenyezi Mungu sema wala dhallin, yaingia katika yale yale maombi kwenye nyuma ya aya, tuongoe barabara iliyonyoka, barabara ya wale uliowaneemesha, sio wale ambao umewaghadhibikia ama wale ambao wamepotea. Tukasema waloghadhibikiwa akhassuhum alyahud, lakini si peke yao, tuliona kulingamana na bahthi ya jana. Na hawa waladhdallin wakatajwa wanasara, wao ndio wa kwanza kwenye kuhusishwa, lakini si peke yao walopotea. Tukisema wala dhalin, wala wale waliopotea, kwa maana tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio wale waliokasirikiwa wala wale waliopotea. Adhalalu an-nasara, wale waliopotea kusudio manasara, lakini hivyo hivyo si peke yao, kulingamana na Qur'ani tukufu vile namna itakavyotubainishia. Kwa nini walihusishwa wanaswara? Liannahum lam ya'tu al-amra min babihi, kwa sababu hawakulijilia hili jambo kwa mlango wake. Wa huwa ittiba'u al-haq, jambo lenyewe ni kule kufuata haki. Dhallu, wakapotea. Wa akhassu awsafi an-nasara adh-dhalal, linalohusika zaidi katika sifa za manaswara ni huu upotevu. Kama qala ta'ala, qad dhallu min qabl, hakika wamepotea kabla zamani. Wa adhallu kathiran, na wakapoteza wengi. Wa adhallu an sawai sabil, na wakapoteza kwenye njia ya sawa. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa manaswara asema dhuribat alaihim dhilla aina ma thukifu, wamepigwa chapa cha udhila popote watakapokuweko, illa bihablin min Allah, isipokuwa kwa kamba ya Mungu, ikikusudiwa dini ya Mungu, wa hablin minan nasi, na kamba ya watu, kwa kuwa watiliwe nguvu na watu, wao peke yao hawajiwezi. Mungu asema wabau bighadhabin min Allah, wakastahiki ghadhabu za Allah. Wadhuribat alaihimul maskana, na chapa cha dhila wakapigwa juu yao. Kwa nini? Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah, hilo ni vile walivyokuwa wanazikufuru aya za Mungu. Wayaktuluna alanbiyaa bighairi haq, na wanawaua manabii bila ya haki yoyote. Dhalika bima asaw wa kanu yatadun, hilo kwa vile jinsi walivyoasi na vile walivyokeuka mpaka. Aya 112 katika suratu Al-Imran. Tumeiona taabiri ya hii aya ya kuwahusu hawa ambayo ni waladhdallin. Tayib, sasa kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri, kama tulivyosema kuhusu Mayahudi, tukapata kwamba ghadhabu za Mungu si kwa Mayahudi peke yake, bali hata sisi twaweza kughadhibikiwa na Mungu, bora tu tupate zile sababu ambazo tuaddi ila ghadhabillah. Tulipozisoma sababu tukaziona zile sababu pia hupatikana kwetu Waislamu. Kwa hivyo hatuwezi kukata ala wajhi al-itlaq ya kwamba Mayahudi wote ndio waloghadhibikiwa na Manaswara wote ndio walopotea, abadan. Lakini kwa fiqhu al-Quran fala yasihu an naqifa inda hadhihi al-aya, haisihi sisi kusimama kwenye aya hii wa nusdira hukman shamila, tukaja tukaitoa hukmu ya kuenea. Fal aula, kwanza lililo la aula zaidi, an naqra al ayati allati talatha, ni kuzisoma zile aya zinazofuatia. Fayaqul, sikiliza Mungu anavyosema. Ndio sema upelelezi wa Qur'ani shatiwa kina sana. Maana hapa ukifungua vitabu vya tafsiri tegemewa, mfano kana Ibn Jarir Tabari sema ghairi almaghdubi alyahud wala dhalin an-nasara. Sasa hivi itakuwa Mayahudi wote wamepotea na manaswara wote, Mayahudi wote ndio waloghadhibikiwa na manaswara wote ndio walopotea? Abadan. Tulipopata sababu za kughadhibika Mungu tukaona ni ila ipatikane tu hukumu itoke. Sasa tukipata sababu ya hasira za Mungu, hata sababu kama yatoka kwa Muislamu, Mungu taghadhibika vile vile. Sasa tukawa hatuwezi kuipa hukumu ghairil maghdubi kwamba ni Mayahudi wote wala dhalin ni Wakristo wote. Limadha? Lianna Allah yaqul laysu sawaan min ahli alkitab, hawakuwa sawa katika walio, yani katika watu waliopewa kitabu si sawa. Ummatun qaima, pana watu waliotengenea. Yatluna ayati llahi, wanazisoma aya za Mungu, ana al-laili, nyakati za usiku, wa hum yasjuduna, na wao wanasujud, min ahli alkitab. Na ukiuliza vitabu man hum ahlul kitab, atakwambia ni al-yahudu wan nasara. Wallahu yaqul laysu sawa, lidhalika ghairi almaghdubi, si mayahudi wote, wala dhalin, si wakristo wote. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu asema laysu sawaan min ahli alkitab ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi, wanamwamini Mungu, wal yawmil akhir, na wanaamini siku ya mwisho, wayamuruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna anil munkar, wanakataza maovu, Wayusari'una fil khairati, na wanafanya haraka katika mambo ya khairi. Wa ulaika minas salihin, hao ni katika miongoni wao ya watu wema. Wama yafalu min khairin falan yukfaru, wanachokifanya katika khairi hawatakanushiwa thawabu zao. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Mungu ni mjuzi kuwajua wamchao. Sasa angalia, hawa ni ahlul kitab, si sawa. Hapa pana nukta tunataka tuiangalie. Wanavyoona wasema, undhur ila tashabuhi fil alfadhi, tazama tashabuh, tazama kufanana kati ya matemko. Al-aya rakam 110 na aya rakam 114. Sikia, asema al-aya rakam 110, aya namba 110, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Almuslimin ni nani? Ni Waislamu. Aya rakam 114, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, ahli alkitab. Sasa kuna tashabuh, atashabuh fil alfadh, lililopatikana kule kwa Waislamu ndilo limepatikana huku kwa ahli alkitab. Kwa hivyo ni kweli hawako sawa. Sasa kama hawako sawa, itakuwa ghairil maghdubi, si wote Mayahudi waloghadhibikiwa na Mungu, wala dhalin, si wote wanaswara walopotea. Hadhihi binisbati lilyahud, asema hili kwa kuhusiana na Mayahudi. Famadha ani nasara, haya kuhusu manaswara wa Kristo. Yaqulu Ibnu Kathir, Ibnu Kathir katika tafsiri yake anasema, wanasara lamma kanu qasidina shay'an, wanasara wa Kristo walipokuwa wamekusudia jambo, lakinnahum la yahtaduna ila tariqihi, lakini wakawa hawaongokewi kwenye barabara lile jambo ambalo lilokusudia. Liannahum lam yatu al-amra min babihim, kwa kuwa hawakuleta hili jambo kupitia kwenye mlango wake. Wa huwa ittiba'u al-haq, na kupitia jambo hili kwenye mlango wake ni kuiandama ile haki. Dhallu, Ibn Kathir asema hapo ndipo wafanyeje? Wakapotea. Yaqulu Ibn Kathir, ma maana anna an-nasara dhallu, kwamba manaswara walipotea, liannahum lam yatu al-amra min babihi, kwa sababu hawakulifuatia hili jambo kwenye mlango wake. Wa huwa ittiba'u al-haq, nao ni kuifuata haki. Fadhallu, wakapotea. Wasualu huna, suala hapa yatrahu nafsahu, lajiuliza yenyewe. Suala hapa lajiuliza lenyewe. Fanaqulu, tunasema hal aghlabiyatu, hal aghlabia, je sana almuslimina fil ardhi, waislamu ardhini, ataul amra min babihi, wamelijilia jambo kupitia kwa mlango wake? Au bimaana, kwa nyingine, hal aghlabia, ni aghlabia sana, almuslimuna yattabi'una alhaqa, waislamu wanafuata haki, ni aghlabia. Wama huwa alhaqu alladhi natakallamu bihi, ni ipi hiyo haki ambayo sisi tunaizungumza? Yaqulu rabbul izza, ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaakumur rasulu bilhaq, hakika amewajilia nyinyi mtume na haki, min rabbikum, ya kutoka kwa Mola wenu mlezi. Faaminu khairan lakum, aminini ni khairi kwenu. Wa in takfuru, na mukikufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, hakika ni milki ya Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu aliman hakima. Hadha huwa alhaqu alladhi natakallamu bihi. Sasa wala dhalin, adhallun ikhwa alladhina ya'maluna biduni ilmin, ni wale ambao wanatenda bila ya ujuzi. Sasa angalia, sikia vizuri tafsiri. Wala dhalin alladhina ya'maluna biduni ilmin. Kwa hivyo liannahum laysu ala huda, Kwa sababu wao hawakuwa kwenye uongofu. Mathaluhum, mfano wao, mathalu man yamshi, ni kama mfano wa yule anayetembea, la yaarifu tariqa, akawa hajui nini? Hajui barabara. Alaysa alladhi yamshi fil barr, wale wanavyoona tafsiri asema, je, hakuwa yule anayetembea barani, porini, wa huwa la yaarifu, akawa hajui mwelekeo. Yuqalu lahu fi lugha dhalun, kilugha huitwa ni dhal, amepotea, yani uko porini hana mwelekeo. Wa annahu ala khatarin min alhalak, na yeye uko kwenye hatari ya kuangamia. Falladhi ya'malu, sikia sana vitabu vya tafsiri, falladhi ya'malu biduni ilmin, anayetenda bila ya elimu, anayetenda bila ya elimu, dhalun fi shar'i, huwa mtu amepotea katika sharia. Waliyadhu billah, na twajikinga kwa Mungu kutenda bila elimu. Wa in kana ya'malu wa yut'ibu nafsahu, hata kama atenda na kuisumbua nafsi yake. Wayataqarrabu ila Allah, na akawa anajikurubisha kwa Mungu. Wayabki, akawa analia. Wayasihu, akawa pigana kelele. Yuridu aljanna, anataka pepo. Lakinahu, lakini yeye lamma kana yasiru ala ghairi tariq, alipokuwa hutembea kwa isiyokuwa barabara sahihun, barabara ambayo ni sahihi, lam yanfa'uhu dhalik, halikumfaye kulia kwake, kupiga kelele kwake, kuomba kwake janna hakukumfaa. Kwa nini? Kwa kuwa ile barabara aloishika si barabara sahihi. Kwa hivyo wayadkhulu fi dhalin, mimi simo, mimi na tafsiri tu. Wayadkhulu fi dhalin, wanaingia katika walopotea, wanaingia katika waliopotea, annaswara, manaswara, liamalihim, kwa kule kutenda kwao, biduni ilmin, bila elimu. Wayadkhulu fihi, hungia katika kupotea, alkhurafiyuna, makhurafi, walmubtadia, na watu wa bid'a, liannahum ya'maluna biduni ilmin, kwa sababu wanatenda bila elimu. Falmusalli, mwenye kuswali, walqari'u, na mwenye kusoma, bisurati lfatiha, kuisoma hii suratul Fatiha, yasalu llaha, huwa amuomba Mungu, an yujanibahu tariqa hadhaini sinfaini, antenge yeye na amwepushe barabara za makundi mawili hayo, alladhina ma'ahum ilmun wala ya'maluna bihi, wale ambao wana elimu hawaitumii, walladhina ma'ahum amalun walakin biduni ilm, lakini wale ambao wanakutenda lakini bila elimu. Angalia wanavyoona wanaendelea. Watujadu lana ba'dhu ljamaati, na sasa pia hupatikana baadhi ya jamaa, baadhi ya makundi, tuzahidu fil ilmi, ambao wanaipa nyongo elimu, hakuna haja kusoma, wataalumihi, na kupa nyongo kujifundisha. Yaquluna linnasi, wanasema kuambia watu, na watafsiria tu. Yaquluna linnasi, wanasema kuambia watu, ishtaghilu bilibadati wadhikri, jishughulisheni na kuabudu tu na kumdhukuru Mungu, jishughulisheni na kuabudu na kuleta dhikri tu. Wakhruju fi sabilillah, kisha tokeni katika sabilillah. Wayaanuna bisabilillah, na wanamaanisha sabilillah alkhuruja, kutoka, wasafara, na kusafiri, watahawula fil buldani, na kugeuka geuka kwenye miji, leo mji huu, kesho mji huu, leo msikiti huu, kesho msikiti huu. Wayuzahiduna fi talabil ilm, kisha wakawa wanapa nyongo kutafuta elimu. Wayuhawinuna min sha'nihi, na wakalidharau hili jambo la elimu. Fala budda min alilmi awalan, hapana budi elimu kwanza, hapana budi kwanza kusoma, au sivyo? Pana khuruj Khuruj fi sabilillahi wal khuruj biqitali al-a'da. Na aya zilizomo katika Qur'ani zinazozungumza kuhusu khuruji, zazungumza kuhusu khuruji na silaha, hazisemi kwamba kwa khuruji na mikeka na sinia wala na mabuhusha, hazikusema hivi. Kwa hivyo la nastadillu bihadhihi alayat bilkhuruji almu'tad, kwa hii khuruji ambayo imezoeleka, kwa sababu mwanzo kuleta istidlal pahala ambapo la dilalata la. Tumefahamiana? Ukastadili kwa ambao hakuna wajhu dilala. Maana waweza kusema malakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bilhayati ad-dunya. Hadhihi al-aya bilqital ma hamli al-asliha, lakini aljamaa wanaitumia hii aya kwa kuwa ni al-khuruj min baladin ila baladin wa min hayyin ila hayyin wa min qaratin ila qaratin wa min masjidin ila masjidin, na haina wajhu dilala hiyo aya. Tayib, fala budda min alilmi awalan, hapana budi elimu kwanza jama, elimu kwanza. Falinabda bililmi qabla alqawli walamali. Yaqulu Allahu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua, i'lam. Na huwezi kujua, unajua baada taallum. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Kwa hivyo fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwanza kwa kusoma kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhambika, kisha utake istighfari kwa dhambi zako. 19 Muhammad. Hapa angalau wanazuoni wanasema fabadaa bililmi qabla alqawli wal amal, ikaanza kwa elimu kabla ya kunena na kabla ya kutenda. Waqad dallat alayatu sabiqa, zimejulisha hizi aya zilizochangulia, ala anna an-nasa binisbati ila alilmi wal amali thalathatu asnaf, kwamba watu kwa tegemeo la elimu na kulitendea elimu watu ni sampuli tatu. Falladhina jama'u, wale walokusanya, baina alilmi nafi', kati ya elimu yenye manufaa, wal amali salih, na amali nzuri, humul ladhina an'ama Allahu alaihim, hawa ni wale ambao Mungu kawaneemesha elimu na kutenda. Alladhina tasalu Allaha fi hadhihi sura, ambao wewe wamuomba Mungu katika sura hii, an yahdiyaka siratahum, akuongoe kwenye barabara yao, ni wenye kusoma kisha kutenda. Walladhina akhadhu alilma, na wale waliochukua elimu, wataraku alamala, wakaata kulitendea lile elimu, humul maghdhubu alayhi, hao ndio waloghadhibikiwa. Tena angalia, min ayi millatin wa min ayi dinin, kutokamana na mila yoyote na dini yoyote, sio kuwa waladhalin humun nasara peke yao, ghairi almaghdubi alyahudu peke yao, hapana. Min ayi millatin wa min ayi dinin. La tatu, walladhina akhadhu alamala, na wale waliochukua kutenda, watarakul ilma, wakaata elimu, hutenda tu hakuna elimu, humudhallun, hao wapotevu. Wa kilal fariqaini khasirun, na yote makundi mawili ni yenye kuhasirika. Nasalullah alafia. Kwa hivyo tukitafsiri ghairi almaghdub wala dhalin kwa zote, si ala wajhi alitlaq ya kwamba ni alyahudu wa nasara peke yao. Fa idha taamalta hadhihi sura, ukiitaamali sura hii, adrakta sirra fi adhamatiha, utaidiriki na kuipata siri ya ukubwa wa suratul Fatiha. Wa anna Allaha, na kwamba Allah ma ja'alaha tuqra'u fi kulli rak'atin min rak'ati salat, hakuifanya suratul Fatiha isomwe katika kila rakaa katika rakaa zote za swala, illa limakanatiha, isipokuwa kwa daraja yake, wa adhamatiha, na ukubwa wake, baina sairi suwar, kulingamana na sura nyingine. Suratul Fatiha ni sura kubwa sana. Wa min dhalika, kwa sababu hiyo tulimaliza ile ibara za wanavyuoni wa tafsiri.
Ma tashtamilu alayhi hadhihi sura, yalokusanywa na sura hii, min hadha dua, kulingamana na dua hii alazim iliyokubwa, duai libadati fi awwaliha, dua ya ibada mwanzo wake, wa duai lmasalati fi akhiriha, dua ya kuomba mwisho wake. Fahiya kulluha dua, hizi zote hii sura yote ni dua. Walihadha, kwa sababu hiyo, yustahabu fi salati, imependekezwa katika swala, idha faragha almusalli min qiraatiha, anapomaliza mwenye kuswali kuisoma kwake, anapomaliza mwenye kuswali kuisoma kwake, an yaqul amin. Ndipo imamu akisoma kusema wala dhalin, mbona inaitikiwa amin? Wa amin alimamu walmamum walmunfarid yustahabu dhalik, imamu na maamuma na mwenye kuswali peke yake wote wamependekezwa kusema hiyo. Wa amin maanahu allahumma stajib, ay istajib hadha dua, ijibu dua hii, kwa sababu wewe katika kusoma kwako wapita ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu wakasema amin. Fahuwa ta'minun ala duai hadhihi sura, ni kusema amin kwa dua ya sura hii. Wa amin, amin. Sasa tunajua sisi tunavyosema amin, hukumu yake huwa ni nini? Au kuchengeza sauti tu amin, hivyo tu. Ma hukmuhu? Hukmu ya amin laysat wajiba, si wajib fi salati, katika swala. Wa yustahabbu an yajhara bi amin fi salati aljahriya, imependekezwa adhihirishe amin swala za kudhihirisha, sawa awe imamu au maamuma au munfarid. Ama idha kana yaqra'u sirran, ama ikiwa anasoma kwa siri, fa innahu yusirru biha, pia amin anaisoma kwa siri. Ni baadhi ya nakala za wanavyoni katika kulizungumza neno waladhalin. Sasa nataka mazingatio kwenye waladhalin kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kama tulivyopata mazingatio kwa mujibu wa Qur'ani kwa ghairil maghdubi. Kama tulipata ghairil maghdubi si Mayahudi peke yake, ni wakupata waladhalin pia wawe si Wakristo peke yake. Kwa nini? Kwa huja ya kwanza, leisu sawa, si sawa, hawakuwa sawa. Ikiwa leisu sawa, lazima minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhim ad-dhalala, miongoni mwao kuna walioongolewa na Mungu na miongoni mwao kuna upotevu ulokuwa wa kweli kwao. Kwa hivyo tumepata ya kuwa ghairil maghdubi si Mayahudi wote, wala dhalin si manaswara wote. Lakini tuende kwa Qur'an, kwa kuwa pana uwezekano sisi pia tukaingia kwenye wala dhalin. Kaif? Idha tadabbarna fi asbabi dhalali, tutakapozingatia sababu za upotevu. Sikule tulizingatia sababu ya kughadhibikiwa, ikapatikana Muislamu pia pana barabara chungu mzima za kumfanya aghadhibikiwe na Mungu. Na leo tukizingatia sababu za kupotea walaana na sababu za laana, fanajiduha fil ayati talia, tutazipata kwa aya zinazofuata. Sasa tuziangalie zote, tuzisalsil zote pamoja na kutoa dalili, kisha tuseme, je, hii aya kwenye kupotea ni Wakristo? Tukikosa hivyo itakuwa sababu tukiipata ya ghadhabu za Mungu, yoyote ataghadhibikiwa. Sababu ikipatikana ya mtu kupotea, utakuwa ni mpotevu, min ayi dinin wa min ayi millatin. Kwanza, almunafiqin, Sikia vizuri. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapokutana na waumini na wao wanasema na sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapoenda kwa mashetani wao viongozi wao, qalu inna ma'akum, wasema sisi ni pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, sisi tunawafanyia shere tu. Allahu yastahzi'u bihim, na Mwenyezi Mungu atawalipa shere lao. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na kuwaacha katika upotevu wao wakitangatanga ovyo. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, ulaika watu hao, ishtarau dhalalata bilhuda, walipendekeza upotofu kwa uongofu. Wao walipendekeza upotofu. Fama rabihat tijaratuhum, haikuleta faida biashara yao. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa wenye kuongoka. Tayib, je, hawa Mayahudi ama Manasara? Hawa Waislamu. Sasa imepatikana ishtarau dhalalata bilhuda, ishtarau dhalalata, mafhum? Kwa hivyo limepatikana hapa ya kuwa la upotevu si kwa wanaswara peke yake. Ikra qaula Allah taala. Mbili, yaktumuna ma anzala Allah, wanaficha alichokiteremsha Mungu. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, hakika wale ambao wanaficha alichokiteremsha Allah katika kitabu. Wayashtaruna bihi thamanan kalila, wakafadhilisha kwa thamani ndogo. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa nar, hao hawali katika matumbo yao isipokuwa moto. Wala yukallimuhumullah, wala Mungu hatawazungumzisha wao yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Wala yuzakkihim, wala Mungu hatawatakasa wao. Wala hum adhabun alim, wana wao adhabu kali. Ulaika alladhina, hao ni wale ambao ishtarau dhalalata bilhuda, walofadhilisha na kupendekeza upotevu kuliko uongofu. Wal adhaba bil maghfira, na wakapenda adhabu kuliko maghfira. Fama asbarahum ala nar, wana ujasiri gani wa kuvumilia moto? Hapa pahala pa kutolea dalili, ulaika alladhina ishtarau dhalala, ikiwa ishtarau dhalala fahum min adh-dhalin walaysu min an-nasara. Ashirku billahi, kumshirikisha Mungu. Hai, kumshirikisha Mungu pia, kumshirikisha Mungu anayemshirikisha min adh-dhalin. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mungu haghufiri na kusamehe kushirikishwa na hughufiria madhambi chini ya hapo, liman yashau, kwa anayemtaka. Pahala pa kutolea dalili, wa man yushrik billahi, yoyote katika Mayahudi, yoyote katika Manaswara, yoyote katika Waislamu, yoyote katika Wahindi, yoyote katika wote, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, hakika amepotea upotevu wa mbali. Kwa hivyo yoyote mwenye kumshirikisha Mungu fahuwa minadh-dhalin na si minan nasara. Nisa 116. Alladhina kafaru wasaddu, kifungu cha 4 wanne, walokufuru na wakazuia barabara ya Allah watu wasifikie. Nisa 167. Innal ladhina kafaru, hakika wale walokufuru, wasaddu an sabilillahi, wakazuia na njia ya Allah, qad dhallu dhalalan ba'ida, hakika wamepotea upotevu wa mbali. Na alokufuru yoyote, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, haulai min ahli alkitab, tabiri kaja kafaru, lam yakuni alladhina kafaru, mafhum.
Na waweza wakawa makafiri ikawa Muislamu, Muislamu pia sikutoka kwenye Uislamu akaingia kwenye ukafiri, au sio? Kwa sababu zozote za kumfanyia yeye kafiri, na dini nyingine yoyote na mila mingine yoyote, ukitoka katika zile dhawabit za la ilaha illallah faqad kafart, na ikiwa umekufuru faqad dhalalt fa anta min adh-dhalin. Si manaswara peke yake. Tano, al-kufru al-bayinu, ukafiri wa wazi. Ukafiri wa wazi. Ukafiri wa wazi ni vipi? 136 Suratu Nisa, kifungu cha 5 cha kuwa wala dhalin, si manaswara peke yao. Ukiwa na moja kati ya haya ambayo tunayataja, anta minadh-dhalin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasuli, muaminini Allah na mtume wake, walkitabi alladhi nazzala ala rasuli, na mukiamini kitabu alichonshushia mtume wake, walkitabi alladhi anzala min qablu, na kitabu alichokiteremsha kabla. Waman yakfur billahi, na yoyote mwenye kumkufuru Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na wajumbe wake, wal yaumil akhir, na kukanusha siku ya mwisho. Dalili, faqad dhalla dhalalan ba'ida, hakika amepotea upotevu wa mbali. Nisa aya 136. Kwenye kifungu cha 5 cha sampuli za sababu tofauti, ukinaswa na sababu moja wewe ni dhal. Ili tusiondoke sisi Waislamu na kujiepusha na kutoghadhibikiwa ama kutopotea, haa kabisa. Na ili usikite kwenye almaghdhubi alaihim humul yahudu wala dhalin humun nasara. Sema hum akhas, alyahudu akhasu bilghadab, kwa kuwa ndio wa mwanzo, wanasara ni akhas bidhalala, ndio wa mwanzo. Lakin alasbabu allati tuaddi ila ghadabillah wa tuaddi ila dhalala, ukiipata hiyo sababu ndiyo hiyo inayoitwa ila katika usulu sharia. Ila ikipatikana, wasomi hutuambia ndio hukumu imepatikana. Umepata sababu, ile sababu ikipatikana ya wewe kuwa mpotevu, basi takuwa mpotevu. Kuna mmoja alikuwa katika Ahlu Sunna wal Jamaa sana, alikuwa mtu wa sunna kihakika. Na nimesema alikuwa mtu wa sunna kihakika kwa sababu ya kule kupitia pitia vitabu vyake na mudhakirati zake wakati ni msuni. Ni kweli aliko moto kweli. Sasa ndiyo hayo, wa tilka alayamu nudawiluha baina nnasi, na kwamba mwanadamu heshi kuumbwa, na kuwa mwanadamu nkana lile la Mtume, yatahawalu wa yataghayyaru kula saa, au sivyo? Katwairi wa kalqidri wa kasufi. Ha? Masaa 24 mwanadamu nkigeugeu. Allahumma thabbit qulubana ala dinik. Sasa huyu ukisoma vitabu vyake shekhe ngangari kweli kweli. Mara akaja akatoa kitabu kwa unwani Thumma Ihtadaitu, thumma ihtadaitu, hatimaye nikaongoka. Sasa vile vitabu ambavyo tulikuwa tukivisoma tukiona raha, hata kama ushishwa na saumu, ukikisoma kitabu wakati ni suni ukiona raha. Sasa kumbe mwenyewe ile kutueleza sisi la Qur'ani, kutueleza sisi la hadithi, kutueleza mambo ya salafi salih, kumbe ule ulikuwa ni upotevu. Alikuwa amepotea, akakitunga kitabu akakipa unwani Thumma Ihtadaitu, Hatimaye nikaongoka, kwa kuwa alikuwa amepotea wakati uko katika sunna, sasa kaongoka, kaingia kwenye ushia. Sasa hapo hapo shekhe, wako walioandawa na Mungu toka mitume wa baada twayi sijili lilambiya, na mawasiliano ya mbinguni kukatika, hadhihi almasulia Mungu kayajalia ila warathatil anbiya, wenye kujadidisha dini kwa kila fatra kwenye zama. Alipokitoa thumma htadaitun, katoka kijana tu kakirudi kile kitabu. Sasa yeye unwani yake kaandika thumma htadaitu, kitabu chake hatimaye nikaongoka. Huyu wetu kijana wetu alionjibu akaandika unwani bal dhalalta, bali umefanyaje? Bali umepotea, hukuongoka, ndio umepotea zaidi. Lakini naqul, ndivyo hali zilivyo. Mara utauke kwenye mfumo uko kwenye mfumo mwingine, mara utauke kwenye dini hii, mara ungie kwenye dini hii. Ndipo ukaona ghadhabullahi huduru kwa sababu kupatikana kwa yoyote, na adhalala huduru popote ipatikana sababu yopotevu. Hivi sasa tukisema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ukienda kwenye kibanda chochote cha nchawi na mundule wake, mlolongo mkubwa wakina nani? Au sivyo? Mlolongo mkubwa wa Waislamu. Sisi tulikwenda kwenye muhadhara wazi hapa Vanga, tulipoenda kwenye uwanja tutakaoweka muhadhara, tukapita kwenye nyumba, vibuibui vilivyoko hapo wengi, tukasema hii darasa hatujui tutamtolea nani, kwa sababu ilikuwa ni muhadhara wazi wa wanaume na wanawake. Umma umma umma, hakuna miniskirt hapo, ni majalbabu tu shekhe na maninja. Wallahi billahi tallahi, na sisi tu katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukauliza kunani wale ndio hungoja darasa ianze waje? Haa, akaambia amekuja jamaa kutoka Vigamboni Tanzania. Basi amekuja kutembelea, jamaa ni expert kweli kweli kwa masala maramli na masala mengine mengine. Kaambia ndio ule nkao wote ule. Akaambia wallahi kwenye rumu imekodishwa nyumba nzima, alikaa siku tatu. Mlolongo Waislamu. Haya sasa tutawapa hukumu gani? Haulai minadhalin, ni katika wapotevu. Ili usishike wala dhalin iwaambache wanaswara peke yake, sababu tuitoke. Na ni kweli, na hata hivi sasa mushirikina wagangaganga hawa viramli ramli hawa wenye zunguo zunguo kupiga watu kwa ntele na maharage na njugu, nafahamiana, shirikina shirikina hizi uchongo uchongo tele michana, au sivyo? Na wote katika Waislamu. Madalilu ala dhalik, huoni bango kuambia kwamba Profesa John Kariuki, huoni hivyo? Unaona kwamba kuwa nini ha? Wana nini nini wa Kiswahili mwenyeji nini tabibu sijui wa kienyeji wa madawa wa Kiswahili sijui madawa wa Kiislamu, kisha imeandikwa Hasani fulani, Muhammad fulani, doktori fulani, kisha atachuchi akili venecho. Ukiliangalia hilo bango shekhe, bango la kifukara, na akikosa bango hupacha bogisi akalikacha, kisha ndo akaandika ile advertise yake akaandika. Hamujaona kwamba kwa hunchundhal na kupotea kwake amepotea, hata bango zuri la kulichonga kuvutia biashara yake haramu hawezi. Ameandika kibogisi uchongo, achi mimi ni mganga Tena siku hizi hutuweza pahala pamoja wa jamaa. Wajua hutuweza wapi? Hutajirika pahala pamoja. Wakisema dawa ya kisonono, dawa ya ukimwi, dawa nini, wallahi si zito, hakuna achao. Lakini huja kati ya farata asemapo ya kwamba na dawa ya kiume, na dawa ya kiume. Hapo sasa utaona nlolongo. Sasa hii kama unipa fikra ya kwamba hii kupacha nlolongo nkali kwa dawa ya kiume, ina maana hamna kitu hapa, au vipi? Hakuna kitu. Vachushehena na hupata pesa pahala pengine, wasemapo naweza kukuvutia mwanamke alipo, hata mke wako kama amekukimbia huko Amerika, tamvuta tu, kesho taweko hapa na ukaamini. Hamvoni tawa kwenye kishogo chake, takuona taona yako. Hii tusidanganyike, hajioni yeye mwenyewe alivyo. Na kama ingekuwa ni kweli, sisi tuwapa challenge moja tu ili wasidanganywe. Ukenda wewe ni dhal au si dhal? Challenge moja kwa waganga hawa wechu, ruzuku ruzuku za kunyang'anya. Vipi? Mabenki yamejaa, au sivyo? Mabenki hapa tena si Kenya money peke yake, dolarat na rialat, Pesa ambazo ukipacha tu wewe ukaenda kuchenji, umasikini kwa heri. Mbona hawangi benki hata siku moja, kivuli tu kikawa hakionekani. Wewe ukimpa keshia akapokea yende akatoka nazo, mbona usikii hivyo? Mbona mabenki hapungui? Hii ni dalili ya kwamba kuwa waongo, waongo. Sasa je, wewe mwende kwenda shika hadithi mbili ndio tuthibitishe kwamba huwa ni mpotevu ama si mpotevu. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, siku 40 kubaliwi swala. Ni mpotevu wewe. Siku moja tu wewe ikiwa huswali, farajih min aqwali ahli alilmi, wako wanaosema pia takfuru bitarki salati yawman, kwa kuwata swala siku moja kukusudia takfur. Ziko nakala hizi. Hayo uende kwa nchao moja, man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammadin, hakika amekufuru alichoteremshiwa Muhammad. Alichoteremshiwa Muhammadin ni Qur'ani. Ikiwa umekufuru wewe ni dhala au ni muhtadi? Ni dhal. Kwa hivyo wala dhalin laysu an-nasara wahdahum, si manasara, ni upate sababu tu ya upotevu, utaingia katika upotevu. Tayib. Sasa hapa asema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Waislamu watukufu, lakini unaweza kudanganyika kitu kimoja. Mbona waweza kwenda kwa mchawi na akakwambia jambo na likawa alilokuambia, au vipi? Akakwambia na likawa vile alivyokuambia. Na mimi hapa ninavyosema, hukwambia hivyo ikawa hivyo alivyokuambia. Mvipi? Je, wewe akikwambia huniamini, si limekuwa nilivyokuambia, wewe utajibu vipi? Wajua jawabu yako, si? Lakini kama mimi tamwambia sikuamini hata kama limekuwa uliloniambia. Kwa nini uniamini? Kaambia kwa sababu tumeambiwa kadhabal munajimuna wa ina asabu, watabiri wa nyota wamesema uongo wangapacha kwenye kutoa tabiri zao. Sasa hili alilotwambia likiwa ni ukweli huwa ni vipi? Nenda kwa kauli ya Mtume, ni kilima cha haki cha ukweli kilichohukumiwa mbinguni ndicho kilichokuwa si lake. Nini? Kabla bi'thati al-Mustafa walikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni, na kwenda mbinguni mashetani walikuwa wakiiba, ni mustariqu sam'u na mustariqu sam'i, na hadithi ni ndefu, wakiiba yanaopitishwa na hukuhukumiwa kwa watu, wakiteremka nayo.
Kuna kufekwa kwa kimondo wakamalizika neno lisipite. Kuna Mungu kuliruhusu lipite kwa sababu wa kuwafanyia mtihani wale ardhini, watamwamini Mungu au watamwamini alokwenda na kilima cha haki kuwa ni yeye. Lakini angalia, tuambiwa kuwa wanazidisha 99 katika maneno ya uongo, lakini kwenye maneno 99 wao hukuhimiza kwenye ukweli wa lile moja, kisha na kusairi mara kwenye lile lililohukumiwa la kuhusu wewe, na ni kesho yeye shetani akusairi, nenda kwa fulani ni kweli, atakwambia ukweli. Ukienda akuhukumu kwa kilima kilichotoka mbinguni. Ndipo tukakachikiwa sisi ya kwamba Mungu achuonyesha ni hakika, uhakika huwa watoka mbinguni, nyinyi ni waongo vile vile. Mafhumu? Lakini sasa ukienda kisha ukamwamini, tayari wewe ni dhal, ni mpotevu. Na wengi katika Waislamu wamepotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya itikadi zao mbovu za kuamini amini uchawi. Kuna watu waamini uchawi, ndugu zangu, ni sio mchezo. Watu waamini uchawi kweli kweli. Mtu kwenye ugonjwa wake tu akienda mara kwanza hospitali, akirudi, akienda mara pili, akienda mara tatu, jamaa kwambia hapana, huu si ugonjwa wa hospitali. Ugonjwa wa hospitali ni upi na ugonjwa wa nyumbani ni upi? Hebu tuambieni tuelewe. Huu si ugonjwa wa hospitali tena. Haya tena kila mmoja awe na shauri lake. Ukipeleleza uchunguzi mwingi, Sheikh, aktharul muslimina mushrikun, wengi wa Waislamu washirikina, au sivyo? Wengi wa Waislamu washirikina. Waislamu wanaingia katika ushirikina hata katika kazi zao za halali. Uenda kufanya kazi yako ya halali ufanya shirki. Hebu uenda kuvua samaki, iweje nyavu yako, juya lako, jarifa lako, badala ya kuwa na boya nyingi ziwe na hirizi nyingi? Hirizi mboya? Si ni Waislamu hao? Jarifa lataka boya nyingi, hata hirizi nyingi. Lakini ukasairiwa na hirizi zako na samaki wakashikwa kweli kweli, watakuangaliwa. Ukija shehena nyavu moja tu huchia pili, sema aliyefunga hirizi hii huvuta sana samaki. Tumeona khalas, hakuna Mungu tena. Ndipo tukawaambia waladhalin, si manasara peke yake. Leo sisi huuchia ushirikina mpaka kwenye matezo. Angalia, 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 angalia kupotea, angalia waladhalina hao wala ambao si manaswara peke yake kwenye matezo. Ingie vipi ushirikina katika mashindano ya kushindanisha madau? Hebu niambie, ushirikina watakia nini hapo? Lipekacho chombo ni chombo kuadilishwa na hodari wa kuadilisha vyombo na upepo kuruhusu na nshika sukani, nshika steering, ni mtu ajua pepo zitokavyo na ni mtu ambao ameisoma bahari, ama niendesha ni hirizi ha? Lakini angalia, huchie ushirikina kwenye nini? Huchie ushirikina kwenye football. Sisi mpira, wana maskini za Mungu, watoto wadogo wadogo wakapanga ligi yao, wakangia miji chumi dhima miaka 60 na miaka 70, achi makapteni na makocha wa tena, ikawa ni ushauri ushirikina. Ushirikina pengine ukasibu wana wakavundika miguu bure, toto avundike mguu nini, acho ataka goli nyingi, ataka goli nyingi. Washirikina hata katika matezo. Mchezo tuloruhusiwa kucheza sisi, tunatakiwa tuwe na riadhat. Ushirikina wa kazi gani? Ndipo asema wapotevu wale tunaoomba usitujalie wala dhalin, si manasara peke yake. Waislamu wametia fora katika kupotea. Udhia mwingi uko kwetu, udhia mwingi uko kwetu, waganga wingi wako kwetu, wachawi wengi pia wako kwetu, hata vanga pia wako kwetu, au sio? Sasa wote wasi upotevu, au sio? Ukizunguka ncha nzima usiku wa manane uchi, nkupotea nkuongoka huko? Asemeni nyinyi wenyewe ndio waladhalil, huko nkupotea nkuongoka ncha nzima ukauzunguka wewe hata ujeri, ha? Hupamba ukiwi tukakuona.
Allahu akbar. Kwa hivyo zikipatikana sababu za dhalala, dhalala inamwingia mtoto. Tusonge. Aliftirau ala Allahi kadhiba, kunzulia Mungu uongo. Mungu asemaje? An'am 144, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani aliyedhalimu zaidi kumshinda alomzulia Mungu uongo? Afanyeje? Liyudhilla nnasa bighairi ilmi, ili tu apoteze watu. Hiyo liyudhilla nnasa bighairi ilmi, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mungu hawaongoi watu madhalimu. Huyo anzulia Mungu uongo ili avutie watu, ambandika mtume uongo ili avutie watu, kisha akaambia mbona wasema mtume amesema? Anataka kuvutia tu. Mimi sisemi mtume muongo, mtume ni kweli, lakini hunena uongo mwenyewe kwa sababu ya mtume. Alikwambia nene ya uongo ili vachu wangie msikitini vaswali na vasiswali likuperen watu wakiwa au sio shekh? Laisa alaika hudahum, ambiwa mtume, si juu yao, si juu yako kuongoka kwao. Huwezi kusema basi vacho vangie msikitini, afadhali mpange uongo nene mtume amenena na hali ya kuwa kunena, lakini livacho vasia msikitini na hivi michupu misikichi. Khalaqa Allahu aljannata wa khalaqa laha ahlan wa khalaqa Allahu an-nara wa khalaqa laha ahlan. Mungu ameumba pepo, kaumba na watu wa kuingia peponi, kaumba na moto, kaumba na watu wa kuingia motoni. Na basi ingie vote msikitini, moto usikose wa kuchoma. Lakini useme tambandika mtume, shika man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Saba, ittikhadhu awliyai min dunillahi, kuwafanya vipenzi asiyokuwa Allah, pia katika upotevu. Fariqan hada, kuna kikundi kilichoongoka. Wa fariqan haqqa alayhim dhalala, kuna na kikundi kilichostahiki upotevu. Innahum ittakhadhu shayatina awliya, hawa waliwafanya mashetani ndio vipenzi, min dunillahi, badala ya Mungu. Wayahsabuna annahum muhtadun, kisha wanadhania kwamba wao wameongoka. Maskini. Na pale tunapo, hii ni Araf 30, tunapopotea maboya ndugu zangu ni katika imani, ni pale unaponsikia mtu kwambia mimi jini wangu Muislamu, jini wangu Muislamu, huniamrisha kuswali, huniamrisha kufunga, basi hukubakisha. Jini akikutaka hukuamrisha, hukuingia kwa mlango wake, ule mlango ambao ndio atakuvuta ndio atakuingilia. Lakini kwanza ukiniambia jini wako Muislamu, kwanza umeipinga nasi. Nakubali kila mmoja una shetani, nakubali kila mmoja una shetani, kwa sababu mimi nakubali alilolikubali mtume, nakubali. Lakini kukubali kwangu ni kwa kuwa aliposema mtume kila mmoja una karin, akaambiwa hata wewe, akasema hata mimi, illa anna Allaha aanani, isipokuwa Mungu kanipa msaada. Kwenye riwaya mbili, fa aslamu fa aslama, wanavyona akasema illa anna Allaha aanani, mtume sema isipokuwa Mungu kanipa msaada, fa aslama. Tukenda kwa riwaya fa aslama itakuwa adisilimu, fala yaamuruni illa bikhair, haniamrishi isipokuwa khair. Tukenda illa anna Allaha aanani fa aslamu, ni kwa kuwa kusilimu nkafiri vile vile, mimi tu nasalimika na vitimbi vyake. Ho ni mtume, we ni nani? Sisi wetu wote makafiri. Sasa unaambia hapo rohani wangu mkafiri, rohani wangu Muislamu. Kila siku ya Juma unaambia usishuke kwenye swala kutoka swalatul fajri mpaka khatibu ashuke kwenye mimbari. Tena ukaifinika bafuta nyeupe ukaketi swalani achi mpaka watu washuke Ijumaa. Umemtwi rohani na twani ibada, kama mihadhara ya nyuma iliyo hapa, watu huokoteka sana. Ukimwona achi jini amepanda usoma Qur'an, alif lam mim dhalika, utasema mwacheni bwana, ho hana wasiwasi, ho mwenyewe ndio ho Muislamu mwenzake. Sasa ikiwa Muislamu mwenzake kana mimi kwenye nyumba, mbona ukaenda ndani ya mwili huu, mwili nyumba? Tumeelewana? Mwenzangu tukae pamoja, au sio? Mwenzangu mimi niko kwenye kichanda cha pilipili, wewe uko ndani ya mwili na mwili uko kwenye maneno gani haya kidhuka? Tumefahamiana? Lakini huokoteka wako, na utaona watu khamsu salawat usema kwamba kwa huwa na rohani, Rohani wake ni nini? Rohani wake Muislamu. Hana rohani anaokoa jundato, au sivyo? Nda msiteze shere, ataka kujitetea jitetee, kwa sababu kuna mtu alopanda marohano katika dhikiri. Tolea kiseji. Jamaa mmoja akampiga sindano. Akipiga sindano akamwambia bwana tusifanye matezo hao. Mbona alisema bwana tusifanye matezo hao? Angelinyamaza kimya kwamba kwa sindano amendunga nani? Au sivyo? Ah, tusifanye hivyo. Ah, akamwambia la, mimi mmendunga jini. Ah bwana, si jini mimi hufanya tu hapa nionekane wangu ni chapchapu kupanda. Kwa sababu katika dhikiri kisha watu kupandisha marohani kisha hatimaye malizikia kwa shabapi lao. Sasa acha umpandisha rohani jamaa sema huwa ake upanda mapema. Kuna jamaa mmoja alimfanyia kisa ngoje kama una rohani kwa alipopanda akandunga kidogo na ashika mkono, tusifanye machezo hao, atatuchambua, watatuelewa. Mbona atatuelewa? Kumbe ilikuwa ni ujanja tu, na inatakiwa hivyo. Hebu kila anayepanda ndunge umwangalie, atarudi kama nzima. Si kwetu siku moja alipanda mmoja chunena Kihindi kishindo nini, hachuyisi licha kunena Kihindi hicho kibajuni chengine humpotea. Bas alipoanza kuzungumza Kihindi, kuna jamaa, kuna ustadhi wetu mmoja naye pia ana hanja mhanja, akamwambia usikujifanya ni hodari. Basi naye alikwenda akajifanya amepanda, akipanda kilikiporomosa Kiarabu. Sasa ule huzungumza naye Kihindi naye hujibu Kiarabu, hawaelewani. Mara ukatoka ukelele ya kwamba kuna polisi waja, akaenda kuitwa polisi. Kulikuwa kumetokea udhia hapo kwenye kijiji chetu. Ile kusikia polisi waje, ustadh, kana kawaida huzungumza kama kawaida, jini hucha polisi pia. Huhadawa isi asalala. Lakini angalia, zote hizo ni itikadi za dhalala. Kimuona mtu huko hapo ni minadhalin. Twende Waislamu watukufu, adh-dhalimin. Addu'a li ghairi llahi, kumuomba asiyekuwa Allah. Yad'u min duni llahi ma la yadhurruhu, huomba asiyekuwa Allah asondhuru yeye, wama la yanfa'uhu, wala sonnufaisha yeye. Kwa hivyo dhalika huwa dhalalu lbaid, huo ni upotevu wa mbali sana. Umeona, wala dhalin, maombi yako sio kwa usinijalie katika wenye kupotea wanaswara, usinijalie katika wenye kupotea yoyote mwenye kushika la upotevu, hata kama Muislamu. Hajj 12. 9 adh-dhalimin. Yaqulu Allahu ta'ala 27 Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mungu anawapa thabati wale walioamini kwa kauli yenye thabati yenye nguvu, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, wa fil akhirati, na katika akhira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, kwa hivyo adh-dhalimin min adh-dhalin, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ibrahim 27. 10 ittiba'ul hawa, ukitaka kumjua mtu mpotevu kwamba kuwa si nasara peke yake, mwangalie mwenye kufuata hawa. Rum 29, bali ittabaa alladhina dhalamu ahwaahum, bali walifuata wale walodhulumu kufuata matamanio yao, bighairi ilmin, bila ujuzi wowote. Faman yahdi man adalla Allah, nani mwenye kumuongoza alopotezwa na Allah? Faman yahdi man adalla liannahu min adhdallin wama lahum min nasirin, wala hawana wao wenye kuwanusuru. Rum 29. Tumeona kwamba wala dhalin usiwapeleke kuwa wanasara peke yake. Mfano wa 11, mukhalafatu amri llahi, kukhalifu amri ya Mungu, wa adamu itaati rasuli, na kuwata kumtii mtume. Pia mtu aweza kuwa ni dhal kwa kufanya hivi. Yaqulu Allahu ta'ala 36 Ahzab, wama kana limu'minin, haiwi kwa mu'min mwanamume, wala mu'minatin, wala mu'min mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, anapopitisha Allah na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa na khiari wao kwenye mambo yao. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yote mwenye kumwasi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina min adh-dhallin. Adamu limani bil akhira, 12, kuwata kuiamini akhira. Yaqulu Allahu ta'ala, aftara ala Allahi kadhiba am bihi jinna, je, wanamuona mtume hani makafiri, je Wanamuona amezua uongo juu ya Mungu, ambihi jinna, ama amepata wazimu? Aa, bali alladhina la yu'minuna bil akhirah, bali wale ambao hawaamini akhira, fil adhabi wadhalalil ba'id, wako katika adhabu na upotevu ulio mbali. Haulai min adh-dhalin. 7 aya ya 8. Kifungu cha 13 tuamalize. Al-ibtiadu an dhikrillah, kujiweka mbali na dhikri za Mungu, kujiweka mbali dhikri Qurani, nyiradi nini, kuweko mbali. Yaqulu Allahu ta'ala, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, je, yule ambaye Mungu amekifungua kifua chake kwa Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbihi, akaweko juu ya nuru ya Mola wake mlezi, nsawa na moyo mgumu? Hapa manake swali, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, kwa maana adhabu kali iwathibitikie wale wenye nyoyo ngumu. Mwenye nyoyo ngumu min dhikrillah, wasikumbuke kamwe kumtaja Mungu. Ulaika fi dhalalin mubin, hawa katika upotevu ulowazi. Haulai alladhina yabtaiduna an dhikrillahi min adh-dhalin. 14, adamu ittibai ma jaa bihi rusul, kuwata kufuata yaloletwa na wajumbe, kuwata kufuata yaloletwa na wajumbe. Qalu awalam takutatikum rusulukum bilbayinat, kati ya mjadala wa malaika na wale watakaoingia motoni. Malaika watawaambia awalam takutatikum rusulukum bilbayinat, ilikuwa hawajilii nyinyi wajumbe wenu kwa uwazi? Qalu, waseme makufar, bala, kwa nini walikuwa wakitujili? Qalu fad'u, waiteni. Wama du'aul kafirina illa fi dhalal, haikuwa madua ya makafiri isipokuwa ni ya kupotea bure. Illa fi dhalal liannahum min adh-dhalin. 15, atakdhibu bisaa, kukadhibisha kiyama, saa ya kiyama. Yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yastajilu biha alladhina, hukuomba kiyama kifike wepesi, alladhina la yu'minuna biha, wasioamini hiko kiyama. Walladhina amanu, na wale wenye kuamini, mushfiquna minha, wanakiogopa hicho kiyama. Wayalamuna, na wanajua, annaha alhaqu, kuwa saa ya kusimama kiyama iko ni hakika. Ala, jua na kufahamu, innal ladhina yumaruna fi saa, hakika wale wanaobishana juu ya kiyama, la fi dhalalin ba'id, wako katika upotevu wa mbali, liannahum min adh-dhalin. 16, adamu istijabati da'wati ila Allah, kuwata kujibisha da'wa ya Mungu pia ni katika mtu mpotevu. Yaqulu Allahu ta'ala katika Ahkaf 32, waman la yujib da'iya Allahi, na yoyote asiyenjibu mlinganizi wa Allah, falaisa bimu'jizin fil ardi, mtu huyo hashindi wala hakulemea katika ardhi kumshinda Mungu. Walaisa min dunihi awliya, wala hana badali ya Mungu kuwa ndio vipenzi vyake. Ulaika fi dhalalin mubin, hawa wako katika upotevu ulo wazi. Liannahum min adh-dhalin. Alghuluu fi ddin wattiba'u lhawa. 17, ghuluu katika dini. Ghuluu katika dini ni kule kupicha kiasi katika ufuasi wa dini au katika misimamo fulani. Yakulu Allahu ta'ala, qul ya ahla alkitab, sema enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum ghaira alhaq, msipindukie mipaka katika dini yenu bila ya haki. Msipinduke mipaka kabisa bila ya haki. Wala tattabi' ahwaa qaumin, wala musifuate matamanio ya watu. Qad dhallu min qablu, walopotea zamani. Wa adhallu kathiran, na wakapoteza wengi. Wa dhallu an sawai sabil, na wakapotea na barabara ya sawa. Maida 77. Qad dhallu min qablu wa adhallu kathiran wa dhallu an sawai sabil liannahum min adh-dhallin. La mwisho ambalo ni la 18, ambalo laweza kukutia wewe ukawa ni dhal, sio kuwa ni naswara peke yake. Tabdilu ni'mati waja'alu lillahi andada, kubadilisha neema na Mungu kumpa badali, kukawa kuna wengine wengi mbadali ya Mungu. Yaqulu Allahu ta'ala, alam tara Ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran, huwatazame au hukuwaona wale ambao walibadilisha neema ya Mungu kwa kukufuru, kwa kuwa hawakushukuru. Wa ahallu qaumahum dara albawar, wakawafikisha watu wao kwenye nyumba ya maangamivu. Nyumba gani? Jahannama, kwenye jahannam. Yaslaunaha, wataingia. Wabisa alqarar, na ni makao mabaya mtu kukaa katika jahannam, au ni nyumba mbaya mtu kushukia katika jahannam. Waja'alu lillahi andada, wakamfanyia Mungu badali. Waja'alu lillahi andada, wakamfanyia Mungu badali. Wehe, liyudhillu an sabili, ili wapate kuwapoteza na barabara ya Mungu. Qul, sema Muhammad, tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar, sema furahikeni kidogo tu, hakika maregeleo yenu ni kwenye moto. Vifungu 18, kwa kila kifungu aya kwenye sura zake, kwenye sura yake yatuonyesha mtu kustahiki kupotea kuwa ni adhal, ikipatikana moja kati ya hizi sababu ili itoke ghairil maghdubi alaihim, sio Mayahudi peke yao, wala dhalin, sio Wanaswara peke yao. Kwa nini? Kwa mujibu wa ayati zilizotafsiriana na aqwal mukhtalifa lilulama, pamoja na hizi sehemu 18 tulizoziona, ya yoyote aweza kuwa ni mpotevu. Kwa hivyo hapa itakuwa ndio mwisho Suratul Fatiha, kuanzia mwanzo mpaka waladhdallin, walhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Tumeihatimisha. Sasa lililobaki katika Suratul Fatiha ni kitu kimoja, akipenda Mwenyezi Mungu, tukirudi safari kama Jumatatu huko insha Allah, hii Suratul Fatiha nairudia siku itafsiri. Sasa tunatoa hukumu tu, ahkam ambazo ziko kwenye Suratul Fatiha. Mafhum? Tutazitoa hizo sasa. Suratul Fatiha pana hukumu gani? Mafhum? Tutatoa ahkam za Suratul Fatiha. Baada ya hapo basi tutakuwa tumeipata, japo kuwa pia si yote tulomaliza, lakini pia itakuwa si kidogo. Hapo ndipo tutakwenda kwa qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu, idha ahyana almaut. Barakallahu fikum, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Uliza swala kwa tuliyozungumza. Naam. Wala dhalin, amin, sema ni kumwambia Mungu istajib. Kuna walosema tawqif, lakini laysat aya min surati al-Fatiha. Mafhum? Aya inakoma kwenye waladhdallin, tena kwa khilafu ilotokea kati ya wenye kusema suratul Fatiha ni aya 7 kwa kuiweka bismillah, ama waitoi bismillah waiweke sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, waifanyeni aya zitoke 7 hapo, lakini amin laysat min al-aya. Naam.
Wale wema katika kitabu na wema katika Waislamu. Inakuwaje sasa hapo sielewi ni wema gani ambao wanapendeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi najua dini ni Uislamu. Sasa Ahlulkitabu ni dini au kivyake ama pia katika Waislamu? Na sielewi hapo.
Na mimi sielewi namna ya kujibu. Mpaka uelewe kwanza swala liko mwelekewa. Mwema mwema, manabii wote mama tofauti, lakini dini moja. Dini ya manabii wote si huu Uislamu. Kwa hivyo kila nabii kwa huu Uislamu mashukio yake ni peponi. Sawa?
Kwa hivyo hao Ahlulkitabu pia walikuwa Waislamu.
Bila shaka laysu sawa'an min ahli alkitab ummatun qa'imatun, alaysa kadhalik? Tumetafsiri hawakuwa sawa. Walikuwa kuna kikundi ambacho simama nyakati za usiku wasoma ayatuluna Ayati llahi ana al-layl wa hum yasjudun yu'minuna billahi, paka sema wanafanya haraka katika mambo ya khair, walikuwa Waislamu. Naam.
Lakini hawa ni wa sasa au wale zamani?
La khilafun baina al-ulama. Ahlul kitabi hawa sasa ama wa zamani? Kuna wanaosema ni wa zamani, hawa si ahlul kitab, na kuna wanaosema hawa pia ni ahlul kitab kupitia kwa tabiri ya Qur'an. Tabiri ya Qur'an ukiangalia kwa upelelezi sana, ndugu yangu, utaona kama kwamba hawa pia amewafanya ahlul kitab juu ya khilafu iliyoko. Maana angalia, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, ni katika umma gani? Au si ni katika ummata Muhammad? Na hiyo ni Qur'ani yetu. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, samma Allahu kafaru lakinnahum min ahli alkitab. Moja, soma Suratul Hashr. Suratul Hashr inasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab, yeye ndiye alowatoa wale walokufuru katika ahli alkitabi min diyarihim, kwenye miji yao, li awalil hashri, kwenye uhamisho wa kwanza. Uhamisho wa kwanza Madina ni mtume ashatumilizwa, na tabiri ya Qur'an inasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awalil hashr ma dhanantum an yakhruju. Mafhum? Lakini wengine wanasema hawa si ahlul kitab, hawa ni mushrikina. Kwa nini? Kwa sababu wao itikadi yao ni utatu, au sio? Na atathlithu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hii masala ya ushirikina. Kwa hivyo wakapenya kinamna hiyo. Sawa sawa. Rawai'ul Bayan fi tafsiri ayati al-ahkam li Muhammad Ali Sabun, hiyo ya kwanza ni mzuri. Ama ya zamani ni tafsiru ayati al-ahkam li Muhammad Saisi. Mafhum? Tayib.
Nasema hii kwenye dua, mfano mtu akitia dua, sasa umetuambia ya kuwa neno amin lamaanisha ewe Mungu kubali.
Naam. Stajib. Naam.
Sasa je, baada ya kutiliwa dua mimi nikasema insha Allah, ni vipi?
Insha Allah, akipenda Mungu. Hata hivyo ukimwambia Mungu njibisha, pia kupenda pia hikutoka. Ankupenda pia. Wewe umemwambia njibisha. Lakini hii ni uslubi wa adabu wa kumuomba. Na kwa maana hii kusema amin, itafaku ya kwamba ukisema amin huwa umemwambia Mungu itakabali dua yangu. Lakini hakuna anayeomba akasema Mungu niondoshe matatizo, Mungu nene, kisha sema insha Allah. Hadha khilaf. Ndiyo ni akipenda Mungu, lakini si usulubi wa pahala pake wala sivyo ilivyozoeleka min salafina salih, waqifu haithu waqafa alqaum. Naam.
Yako usiku wa Ramadhani, alafu asubuhi ukienda ukiwa janaba
Ukamwingilia mke wako usiku wa Ramadhani, ukipamba ukiwa na janaba, sawa sawa, unaoga janaba na saumu yako iko sawa.
hiyo kwa kuchelewa kwa kusudi, cheleweshe kwa kusudi.
Ha? Ucheleweshe kwa kusudi utapata dhambi ili kupamba ukiwa na jamaa kwa kuikosa asubuhi, lakini saumu yako iko pale pale. Naam. Naam.
Na maamuma huwa waswali ya imamu.
Naam.
Je, ile baada ya imamu kukaribia Suratul Fatiha, twafaa tuseme amin baada ya imamu kusema, ama manake wengi wetu wasema kabla ya imamu? Sasa pale huwa swala imeswihi ama
La, ukisema kabla ya imamu itakuwa umwendeme nani? Manake aitikie amin. Umeambiwaje wewe mpaka useme amin? Sisi kusema amin mpaka tumsikie masema wala dhalin amin. Mafhumu? Sasa sema amin itakuwa sasa una confuse imamu. Kama kwamba kwa imamu bado uko kwenye kisomo na we sasa ukatia sauti, na kisomo kikiwa chaendelea haifai sauti yoyote. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Mafhumu? Naam.
Sasa umetuambia hii amin si katika aya katika
Naam.
Lau imamu akamaliza ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, lakini maana swala yetu itakuwa ni batil.
Ukisema ghairi wala dhalin itakuwa ni khilafan lisalafina salih, mtaambiwa kwamba hamkuwafuata wema, kwa sababu hawa wema walimuandama Mtume, na Mtume aliposema wala dhalin walisema amin, nyinyi mmenyamazieni. Ama tukitafuta kwamba ili tuifanye haya, tunaweza kupigwa chenga kwa upande mwingi. Kuna hadithi sahihi ya kila ukisema alhamdulillahi, Mungu husema kadhaa kujibu. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu kujibu. Arrahmanir rahim, Mungu kujibu. Maliki yaumiddin, Mungu kujibu. Mpaka wala dhalin, Mungu kujibu. Iko kama hapa mpaka wala dhalin, Mungu kujibu. Kama ingekuwa hii ni aya, ingekuwa mpaka amin, na Mungu fanyeje? Hadithi ilikomea kwenye wala dhalin. Naam.
Imamu mimi unapokuwa kwenye swala,
Naam. Imamu katika swala.
kusoma suratul Fatiha, inafaa umsikize yeye akisoma suratul Fatiha, ila anapomaliza anasema mfano, nyamaza mfano anaposoma.
Naam. Naam.
Sema imamu akisoma suratul Fatiha, inafaa unyamaze usikize yeye anaposoma.
Unsikize anavyosoma.
Asoma mfano, alafu anyamaza umsikilize anaposoma. Sasa akimaliza suratul Fatiha, na wewe utakana usome suratul Fatiha.
Naam.
Sasa pale utanyamaza, imamu msikize imamu aendelea kusoma, au kusoma suratul
La, yani imamu akikupa nafasi isome suratul Fatiha, ndio hizi ahkam ambazo tutazitoa baada ya kuihitimisha hii sura. Inshallah kwenye mihadhara inayofuata tutatoa hukumu zote zinazofungamana na suratul Fatiha, lakini kwa ufupi shika kwamba imamu akisoma wewe nsikilize. Pale ulipopata soma, ulipokoma nyamaza, fayatahammalu imam, imamu atakubebea biidhnillah. Lakini tutazipata hizo ahkam zote inshallah katika kuzistambit. Naam.
Inasemekana hii amini ilianza zamani sana katika mitume wa kwanza, so alisema si neno la Kiarabu.
Yawezekana, lakini sijapata uhakika nao, lakini yumkin. Naam, kwa sababu kama kuchemua kusema alhamdulillah na yarhamukallah lilianza zamani, alaysa kadhalik, kama tulivyozungumza hapa. Naam.
Kwenye swala katika tahiyatu ukasahau kusoma Alhamdu kabla ya salamu, ile swala unayo
Swala unao inshallah, unayo kabisa inshallah.
Hanafi wengine hawaitikia nini,
Hawaitikii.
wakasema wao wanamtegemea imamu kila kitu imamu.
Sisi tunasema inshallah sanajtahid kuswali kama anavyotaka Mtume kuswali, na kuswali kama anavyotaka Mtume kuswali ni kutazama maswahaba vile namna walivyomfuata Mtume. Alaana naweza kusema kuna wanaoachilia mikono hivi, hata kama watategemea madhehebu, lakini kikwetu sisi tutawaambia Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli. Mtume aliposwali alifanyaje? Alifunga mkono. Sasa wewe hata ukaniletea madhehebu gani, Mtume asema sallu kama raaitumuni, kwa hivyo umeniona mimi nikifanya hivi. Mafumu? Naam. Ha? Wallahi sijasikia vizuri mwanangu. Uko kwenye swala?
Alafu nikaanza kuleta dua
Uko wapi? La, yani ukileta dua katika sijda, hapo tumeambiwa kithirisha dua katika sijda, kwa sababu sehemu ambayo mtu uko karibu zaidi na Allah ni wakati uko katika sijda. Kwa hivyo kithirisheni dua hii, tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kusema kwa tuseme imamu wetu ni katika madhehebu ya
La, ikiwa innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amefanywa imamu aandamwe tu, amefanywa imamu aandamwe tu kwa sawa. Hata ule imamu ambao unamfuata kwa kufunga mikono wako kwa itikadi moja, akifanya lisilokuwa na sawa, wewe huna haki ya kufanya kumwandama, utamkhalifu. Itakuwa ambao ameshika madhehebu mengine, na toke imamu wewe aingie mwingine mwenye kufunga swala. Mafumu? Naam.
Bwana
Wewe ni sunna, wewe ni mtu wa sunna. Msikiti ambao la, mimi naweza kukupa shauri ikiwa madhehebu ithna sharia, mashia golo hawa usiswali. Tumefahamiana? Lakini kama misikiti tu hata ina wasiwasi unaweza uswali. Mafahamu? Hamna shida. Bas, mbona hamuulizi maswala kuhusu uchawi nyinyi? Ha? Na tumezungumza. Naam.
Kwenye kusali misikiti ambayo ya watu wa pwani ina kaburi mbele.
Ni masala mengine. La yajtamiu fil islami qabrun wa masjidun, hadha majmuu sharh al-muhadhab. Imma an yuhdama al-masjid wa yabqa qabrun, wa imma an yabqa qabrun wa yabqa masjid. Vipi? Al ndio karibu.
Ukisema ahlul walikuwepo, lakini si hawa
Al ahlul kitab
walikuwepo, lakini si hawa.
kwa msimamo wa baadhi ya wanavyoni.
Sasa katika kwa manaswara ama kwa Mayahudi
Ahlul kitab
ambao walikuwepo pia ni kundi la ahlul kitab.
nakul, sisi tukisema ahlul kitab tunasema ni alyahudu wan nasara, ndio lugha ya Qur'ani na ndio lugha ya
Kwa hivyo wako baadhi ya Mayahudi na Manaswara waliokoka, wako baadhi ya Mayahudi na Manaswara waliokoka.
nam kuokoka, yani kuwa Waislamu sawa sawa kabisa. Hata katika Wakristo kuna walookoka kwa lugha yao, lakini uokofu wetu kwa kuandama Uislamu. Kwa hivyo katika Wakristo walikuweko Waislamu ahlul kitab, tukisema wale wa asili, na Mayahudi wale wa asili walikuweko Waislamu,
Kwa hivyo walikuwa Mayahudi lakini walikuwa Waislamu.
walikuwa Mayahudi na ni Waislamu, nkana kuvangiriama na Muislamu.
Kwa hivyo Yahudi na Unaswara ni kabila ni nini?
Yahudi imetokamana na Yahudha, ismu shakhsin.
Manaswara.
Yahudha alikuwa ni mungu wao, ni ule ntegemewa, likaitwa kwa jina kama Zaradashti. Wafuasi wao wanaitwa Azardashtia, hawa wakaitwa Yahudia. An-Naswara katika Almilal wa Nihal.
Kwa hivyo katika hii karne ya sasa kuna Mayahudi na Manaswara bado wapo.
Mayahudi wako sawa kina Sharoni,
Kwa hivyo lazima watakuwa na itikadi yao pia, wako katika msimamo wa sawa. Maana
akiwa amesilimu utakuwa katika msimamo wa sawa. Ikiwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, si msimamo wa sawa. Naam. Alaikum salam.
Kuna manufaa yoyote ambayo labda yatapatikana katika uchawi, mbali na kwamba
Kuna manufaa yoyote ambayo yatapatikana katika uchawi? Manufaa ya kimotomoto utaweza kuyapata.
nikuulize ustadhi, pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Nabii Suleimani hakukufuru isipokuwa shetani kusahau uchawi.
Ndio nikakwambia manufaa ya kimotomoto sio makafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sira, ni ho kafiri, ndio hiyo manufaa ya kimotomoto.
Sasa ustadhi,
La mwisho.
hawa wachawi waganga kenda wakatafuta na kitu akamtoa hata ule mtu wako alitoa hii hivi, je, utakuwa wewe umemsadikisha?
Utakuwa umesadikisha sababu ulienda kalitoa. Kama ulikuwa wasadiki kwamba kuna adiyatul maathura, kuna hillu sihri bi sihri mithli, kuna na hillu sihri bil adiyatil maathura.
Kuna kuondosha uchawi kwa uchawi mfano wake haramu. Kuna kuondosha uchawi kwa dua zilizothubutu. Sasa ulipoenda kutoa jini, kuna kuntoa jini kwa adhi almathura na akatoka, na kuna kuntoa jini kwa mipango ya kijini mfano wake haramu. Utapata dhambi bila shaka, kwa sababu umetukua tiba ambayo manzala Allahu biha min sultan, ambayo ni muharraman shar'an. Barakallahu fikum. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.
شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا.